Jifunze Kuongea Kiarabu Online TV, karibu.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammadin sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wasallam. Amma ba'd, na tunaendelea na darsa yetu ya tarikh ya kitabu chetu hiki Suwarun min Hayati Sahaba. Leo tupo katika kumzungumzia na kuisoma sira yake kwa ufupi huyu Abdullahi ibn Hudhafa As-Sahmi radhiyallahu anhu. Naam, yaqulu al-muallif rahimahullah: haqqun ala kulli muslimin an yuqabbila ra'sa Abdillah ibn Hudhafa wa ana abda'u bidhalik. Nasema ni haki juu ya kila Muislam akibusu kichwa cha Abdullah ibn Hudhafa radhiyallahu anhu, wa ana abda'u bidhalik, na mimi naanza na hilo, mimi ndo naanza. Kauli hii ya Umar ibn Khattab radhiyallahu anhu. Tasoma tutafahamu kwa nini amesema hivi, amezungumza maneno haya. Inasema batalu qissatina hadhihi, shujaa wa kisa chetu hiki, rajulun min as-sahaba, ni mtu katika masahaba, yudaa, anaitwa Abdullah ibn Hudhafata as-Sahmi, anaitwa Abdullah ibn Hudhafa as-Sahmi. Laqad kana fi wus'i at-tarikh, kwa hakika imekuwa katika ukunjufu wa tarikh au katika upana wa tarikh, an yamurra bihadha ar-rajul, kupita kwa mtu huyu, kama marra bimalayina al-arab, kama vile ilivyopita kwa mamilioni ya Waarabu, min qablihi, kabla yake, duna an yabaha lahum, pasi na kutilia umuhimu kwao, pasi na kujali kutilia umuhimu, au yakhturu lahu ala balin, au kufikilika kwake yeye katika akili, maana hata kwenye akili haikufikilika. Lakini alislam alazima, lakini Uislam mtukufu, ataha, umempa fursa, liabdillahi ibn Hudhafa as-Sahmi, Abdullah ibn Hudhafa as-Sahmi, an yalqa sayyidai dunya, akutane na mabwana wawili wa dunia, fi zamanihi, katika zama zake, Kisra maliki al-Furus, akutane na huyu Kisra ambaye ni mfalme wa Furus, wa Kaisar adhim ar-Rum, pia akutane na huyu Kaisar ambaye alikuwa ni mtukufu wa Rom. Wa an takuna lahu ma kulli minhuma qissa, na awe ana yeye pamoja na kila mmoja kati ya wao kisa maalum. La tazalu ta'iha, haiyachikuwa inakihifadhi kisa hicho, dhakiratu dahar, kumbukumbu ya zama. Wayarwiha lisanu tarikh, na inakipokea kisa hicho ulimi wa tarikh. Amma qissatuhu ma'a Kisra maliki al-Furus, ama kisa chake pamoja na Kisra mfalme wa Furus, fakanat fi sanati as-sadisa lilhijra, kilikuwa ni mwaka wa 6 hijria, hina azama an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, pindi alipoazimia Mtume sallallahu alayhi wasallam, an yab'atha, tume, taifatan min ashabihi, kundi katika maswahaba zake, bikutubin, kwa vitabu, kwa barua, ila muluki al-aashim, kwenda kwa wafalme wa Kiajemi ambao si Waarabu, yad'uuhum fiha ila al-islam, anawalingania wao ndani yake, yani ndani ya hizo barua na hivyo vitabu kuja katika Uislamu. Walaqad kana ar-rasulu sallallahu alayhi wasallam, hakika alikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam yuqaddiru khuturata hadhihi almuhimma, akikadiria uhatari wa umuhimu huu au wa mambo haya ya umuhimu. Fahaulai rusul, hawa ni wajumbe, sayadhhabuna, wataenda, ila biladin, katika miji naiya ya mbali, la ahda lahum biha min qablu, hawana ahadi nayo wao miji hiyo kabla. Hata ile khibra labda tushawahi kwenda hata siku moja haijatokea. Yani unatumwa sehemu ngeni, yani hata wewe mwenyewe hujawahi kuifika na wala una khibra nayo. La ahda lahum biha, hawana khibra wao na miji hiyo kabla, yani ni wageni. Wahum yajhaluna lughati, na wao hawafahamu lugha tilka albiladi, ya miji hiyo. Wanaenda kwanza ni wageni, alafu sasa cha ajabu hawazifahamu lugha za miji hiyo.
اللذين هما
Wala yaarifuna shay'an, na wala hawajui chochote.
ذات يوم فدعا لنا رجل يصلي لا يرى حديث ويعرف منا أحد ويعرف منا آخر. فجلس النبي صلى الله عليه وسلم فلم يغسل ركبتيه إلى ركبتيه ولا كفى كفيه، وقال: يا محمد أخبرني عن الإسلام.
Wahum, na wao, wala yaarifuna shay'an, na wala hawafahamu chochote. An amzijati mulukiha, kutokana na hali za akili za wafalme wake.
ببساطة السريع.
Unajua na akili zao. Amzija ni ile halatul aqli almukhtalifa, yani zile hali za akili za watu kutofautiana tofautiana, kila mtu ana akili zake.
قال:
Al-amzija ni alhalatu alaqliya athabita fihi, ile hali ya kiakili ya kuthibiti, wafahamu labda akili zao zipoje, sababu kila mtu na akili zake.
ما المسؤول عنها بأعلم من السائل.
Thumma, kisha, innahum, hakika wao, sayad'una haulai almuluk, watawalingania watu wafalme hawa, ila tarki adyanihim, katika kuacha dini zao, wa mufaraqati izzihim, na kutengana na utukufu wao, wa sultanihim, na utawala wao, wadukhuli fi dini qaumin, na kuingia katika dini ya watu ambao Waarabu hao, kanu ila al-amsi al-qaribi, walikuwa jana ya karibu, min baadhi atba'ihim, katika baadhi ya wafuasi zao. Sijuzi tu tulikuwa katika wafuasi zetu, leo wanatulingania wametokea wapi? Sio mfahamu hapo.
ثم قال: يا عمر أتدري من السائل؟
Na nasema innaha rihlatun khatira, hakika hiyo ni safari hatari. Adhahibu fiha mafqudun, mwenye kwenda katika safari hiyo ni mwenye kukoswa, sababu unaenda sehemu ngeni, sehemu hatarishi, hujui mazingira yake. Walaidu minha mauludun, na mwenye kurudi katika safari hiyo ni mzaliwa. Yani wewe umeenda umepona umerudi, basi ndo kwanza umezaliwa. Anasema lidhan jamaa ar-rasul alayhi salatu wassalam ashabahu, kwa ajili hiyo amewakusanya Mtume sallallahu alaihi wasallam masahaba zake. Waqama fihim khatiban, na amesimama kwa wake wahutubia. Fahamida Allah wa athna alayhi wa tashahhad thumma qala amma ba'du fa inni uridu an ab'atha ba'dakum ila muluki al-a'ajim, hakika mimi ninataka nitume au niwatume baadhi yenu kwenda kwa wafalme wa Kiajemi. Fala takhtalifu alayya, usim na khairi shay inaendelea vipi? Na kumekucha khairi inshallah. Kwa fala takhtalifu alayya, msitofautiane juu yangu, mimi nikiwaamrisha nyinyi mtii, msiende kinyume.
Kama ikhtalafat banu Israila ala Isa ibn Maryam, kama vile walivyotofautiana Banu Israil kwa Isa ibn Maryam. Faqala ashabu rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, wakasema masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, nahnu ya Rasulallah, sisi ewe Mtume wa Allah, nuaddi anka ma turid, tunatekeleza kwako unachokitaka. Fab'athna haithu shit, tutume popote utakapo. Hii inajulisha namna gani masahaba radhiallahu anhum walipokuwa wapo tayari katika kuipambania dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Anasema intadaba alayhi salatu wassalam, aliwachagua Mtume sallallahu alayhi wasallam sittan min as-sahaba, watu sita katika masahaba, liyahmilu kutubahu ila muluki al-arabi wal-ajam, ili wabebe zile barua zake kwenda kwa wafalme wa Kiarabu na Kiajemi. Wa kana ahada haulai sita, na alikuwa mmoja kati ya hawa sita Abdullah ibn Hudhafa as-Sahmi, alikuwa huyo Abdullah ibn Hudhafa as-Sahmi. Faqad ikhtira, alichaguliwa lihamli risalatin, kwa ajili ya kubeba barua annabii ya Mtume salawatullahi alayhi ila Kisra maliki al-Furus, kuelekea kwa Kisra huyo mfalme wa Furus. Jahaza Abdullah ibn Hudhafa, aliandaa Abdullah ibn Hudhafa rahilatahu, kipando chake, wawaddaa sahibatahu, na amemwaga mkewe, wa waladahu, na mwanaye, wa madha ila ghabatihi, na amepita katika pori lake. Sababu njiani kwa mapori kwa mapori, sio unafahamu? Anasema tarfauhu an-najadu watahutuhu alwihadu. Yani kama ingekuwa ni Kiswahili cha kufupisha tunasema anapanda na kushuka. Maneno hayo yote unafasiri kwa tafsiri hiyo. Anasema tarfauhu an-najadu, inamuinua yeye sehemu za juu za milima zile. An-najat ni al-amakin al-aliya, zile sehemu za kuinuka zile. Watahutuhu, na zinamporomosha yeye au na yanamporomosha yeye alwihadu, mabonde. Kwa milima anaipanda, mabonde anayashusha, yani panda shuka panda shuka. Sio mafahamu shi? Wahidan faridan, mpweke, laisa ma'ahu illa Allah, peke yake. Farida, wahidan faridan, mpweke au peke yake, laisa ma'ahu illa Allah, hana mwingine pamoja na yeye isipokuwa Allah. Yani Allah tu ndio tegemezi lake, lakini hapo hamna mwingine. Anakata mpole, apandisha milima, shusha. Utarfauhu najadu, yani inamuinua yeye zile sehemu za miinuko. Najadu ni zile sehemu zilizoinuka, kama milima, chuguu. Watahutuhu, na zinamteremsha yeye alwihadu, mabonde, zile sehemu zilizoinama. Sasa kwa anajat sehemu zilizoinuka, alwihadu sehemu zilizolala. Wahidan faridan laysa mahu illa Allah hatta balagha diyara Faris, mpaka akafika katika miji ya Faris. Fastadhana bidukhuli ala malikiha, ameomba ruhusa kuingia kwa mfalme wake, naomba niingie kwa kiongozi wenu. Wa akhtara alhashiya, na amewapa habari wale wasaidizi, birisalati allati, kwa ujumbe ambao yahmiluha lah, anaubeba kwa huyo mfalme. Wale wasaidizi wale ambao wanakuwa, sababu kabla hajafika ukiongozi kuna watu utawakuta nje, walinzi pale kina nani, bwana, mimi naenda kwa mfalme wenu na ujumbe huu nimepewa nimletee. Inda dhalika, wakati wa jambo hilo, amara Kisra, aliamrisha Kisra biiwanihi, Nyumba yake ile fazuyin, ikapambwa. Iwani lile jumba la kifahari alqasru, kaamrisha nyumba yake ipambwe. Hebu ipambeni kwanza. Wadaa udhamaa Faris na akawaita wale watukufu wa Faris lihudhuri majlisihi, kwa ajili ya kuhudhuria kile. Fahadharu, wakahudhuria. Thumma adhina liabdillahi bin Hudhafa, kisha ametoa ruhusa kwa Abdullah bin Hudhafa bidukhuli alayhi, ingia juu yake, bwana mwambieni ingie. Anasema wadakhala Abdullah bin Hudhafa ala sayyidi Faris, kaingia Abdullah bin Hudhafa ala sayyidi Faris mushtamilan shamlatahu arraqiqa, hali ya kuvaa shuka lake laini. Shamla ni kisaun, nguo ambayo yulafu ala aljismi lafan, inavaliwa kwa kukunjwa hivi kwenye mwili, ni mithili ya shuka. Murtadian ni mwenye kuvaa abaatahu, joho lake, asafiqa zito, asafiqa zito, alaihi basatatul a'rab. Sawa, juu yake kuna ile hali ya watu wa shambani, ikawa amekusudia yani, nakusudia kwamba yani amevaa tu hali ya kawaida, basatatul a'rab, yani kama vile ile hali ya watu wa shamba mabedui, yani yale mavazi yake nini, yani amevaa tu mavazi ya kawaida aba nini. Alaihi, juu yake, basatatul a'rabi, kuna hali ya kawaida tu ya hawa mabedui. Yani hajajipamba labda amepambwa na amevaa tu mavazi yake ya kawaida kama vile mtu wa shamba. Umefahamu shehe? Ndio basata. Lakinahu, lakini yeye kana alikuwa ali alhama, mwenye ali alhama ni mwenye kichwa kirefu, yani mwenye kusudia kimo kama kinaa hivi. Kana ali alhama, yani alikuwa ni mwenye kichwa kirefu. Alhama ni arras, kichwa, lakini nakusudia kwamba mtu ambaye kidogo ameenda hewani. Mashdudul qama, ni mwenye kufungwa mwili. Alqama nakusudia kile kimo, yani mwili wako umefungwa fungwa, yani vile alivyovaa vaa. Alqama yani kimo chake, mashdudul qama yani mwenye kufungwa kimo chake. Sawa, kwa nakusudia ni ilikuwa ni mtu tu wa saizi, mwili wake umefungwa zile nguo alizokuwa amevaa. Sawa, lakini hizi ni kinayati.
Dunia
Tataajaju baina jawanihihi izzatu lislam, unawakawaka kati ya pembe zake, baina jawanihi, kati ya pembe zake au mbavu zake, ni kusudia mle pembeni, unawakawaka baina jawanihihi, kati ya zile pembe zake au mbavu zake, yani kusudia pembeni. Izzatul Islam, utukufu wa Uislamu, yani inaingia kwa kujiamini yani. Watatawaqadu fi fuadihi, na unawakawaka katika kifua chake, kibriyaul iman, kibri cha iman, yani anaingia ana hofu na yeyote, anajiamini. Fama in raahu Kisra, pindi alipomuona Kisra muqbilan, mwenye kuja, hatta aumaa ila ahadi rijalihi, mpaka ameashiria kwa mmoja kati ya watu zake, bi an ya'khudha alkitaba min yadihi, akichukua kitabu katika mkono kutoka katika mkono wake. Faqal, yani kwa sasa amemtuma mtu huyu Kisra, amemtuma mtu bwana, hebu chukua hiyo barua ilete hapo. Abdullah ibn Hudhafa amesema la, hapana, innama amarani Rasulullah sallallahu alaihi wasallam an adfa'ahu laka yadan biyadin, ameniamrisha Mtume sallallahu alaihi wasallam nitoe hii barua kwako mkono kwa mkono, yani sipitie mtu labda achukua yeye ndio mpeleke, mkono kwa mkono. Angalia namna gani watu walivyokuwa wanatii maamrisho ya Mtume sallam, vile alivyotumilizwa ndio vile vile anahakikisha inatekelezwa. Sawa shehe. Wa ana la ukhalifu amran li rasulillah, si khalifu amri ya Mtume wa Allah, tatekeleza kama nilivyoamrishwa. Bwana, nimeambiwa nikupe mkono kwa mkono, kwa nataka nikupe mwenyewe mkono kwa mkono, sitaki pitie kwa mwingine. Faqala Kisra lirijalihi, Kisra akasema kuambia watu zake, uturukuhu yadunu minni, mwacheni nisogelee, nisogee. Fadana min Kisra, akamsogelea Kisra, hatta nawalahu alkitab, mpaka kampa kile kitabu biyadihi, kwa mkono wake. Thumma daa Kisra katiban arabiyan min ahli alhira, kisha akamwita Kisra mwandishi wa Kiarabu katika watu wa Alhira, ambao Hira ni mji katika mji wa Iraq. Wa amarahu, na amemwamrisha yeye an yafulla alkitaba, wa amarahu, na amemwamrisha yeye an yafulla alkitaba, akifungua kile kitabu baina yadaihi, mbele yake, wa an yaqra'ahu alayhi, na hamsomee juu yake. Fa idha fihi ghafla, ndani yake bismillahir rahmanir rahim min Muhammadin rasulillahi ila Kisra adhimi Faris, kutoka kwa Muhammad mtume wa Allah kwenda kwa Kisra ambaye ni adhim Faris. Salamun ala man ittaba alhuda, ni amani kwa yule ambaye atakayefuata uongofu. Fama in sami'a Kisra min arrisala hadha almiqdar, pindi aliposikia Kisra kutoka katika hii barua hadha almiqdar, kiasi hichi alichosomewa, hatta ishtaghalat naru alghadab fi sadrihi, mpaka sasa ukaanza kushughulika moto wa hasira katika kifua chake. Fahmarra wajhuhu, ukawa mwekundu uso wake. Wantafakhat audajuhu, na ikavimba misuli yake ya shingo. Unajua mtu akishakasirika sasa, mbona niandikia mimi hivi, na ikavimba misuli yake ya shingo. Sawa, unaona kuna baadhi ya watu wakikasirika kwamba humu kuna vimba humu. Kwa hiyo sasa kashakasirika. Lianna ar-rasula alayhi salatu wassalam badaa binafsihi, sababu kwamba mtume amejianza mwenyewe, sababu Muhammad. Fajadhaba ar-risala min yadi katibihi, akaivuta ile barua kutoka kwa mkono wa yule mwandishi wake. Wajaala yumazziquha, na akawa anaichana chana, duna an ya'lama ma fiha, basi na kujua aliyopo ndani yake. Yani aliposoma kipande hicho tu akutaka tena muendelezo. Wa huwa yasih, na ile hali yeye anapiga kelele, ayaktubu li bihadha, hivi je mimi ananiandikia hivi huyu? Wa huwa abdi, naye ni mtumwa wangu huyu, mtumwa ndo ananiandikia hivi. Umeona? Thumma kisha amara biabdillahi bin Hudhafa an yakhruja min majlisihi fa ukhrij, kisha akaamrisha kwa huyu Abdullah ibn Hudhafa atoke katika kile kikao chake, akatolewa, hebu kwanza wewe toka. Fa ukhrija, akatolewa. Kharaja Abdullah ibn Hudhafa min majlis Kisra wa huwa la yadri madha ma yaf'alu Allahu lah, ametoka katika kile kikao cha Kisra naye ajue Allah atafanya nini kwake. Ayaktul, yataua, am yatruku hurran taliqan, au atamwacha huru, au atamwacha huru hali ya kuachiwa, taliqan yani mwenye kuachiwa huru, hurran taliqan yani huru mwenye kuachiwa huru.
Lakinahu labitha, lakinahu ma labitha an qal hajakaa kusema wallahi, ninaapa kwa Allah, ma ubali ala ayi hali mimi sijali juu ya hali yoyote, an akuna kuwa baada an addaitu, baada ya kutekeleza kitaba Rasulillahi sallam, wa rakiba rahilatahu wantalaq. Sasa hakutaka tena mwendelezo wana kutokana hii hali inayoendelea ndani, mimi ngoja niondoke. Akapanda kipando chake, sababu ameshatekeleza maamrisho yeye, kama kachana atajua mwenyewe. Anasema walamma sakata an Kisra alghadab, pindi sasa ziliposimama hasira kwa huyu Kisra, hasira zishatulia sasa. Amara bi an yudkhala alayhi Abdullah ibn, sasa ameamrisha aingizwe, muingizeni. Falam yujad, hajakutwa, shaondoka. Faltamasuhu, akamtafuta, falam yaqif lahu ala athar, na wala hajakuta athari yoyote, anakuta huyu mtu kashaondoka hapa.
Tafsiri
Shafahamu, hana hakukuta athari yoyote kwake. Fatalabuhu fi tariq ila jazirati al-arab fawajaduhu qad sabaq, wamtafuta katika njia ile ya kuelekea katika jaziratul arab, fawajaduhu qad sabaq, kuta shatangulia muda mrefu. Falamma qadima Abdullah ala nabi sallam akhbarahu bima kana min amri Kisra wa tamziqihi alkitab, pindi alipofika Abdullah kwa Mtume sallam alimwambia kwa ile hali ambayo ilikuwa katika jambo la Kisra na kuchana kwake kile kitabu. Fama zada alayhi salatu wassalam ala an qala, Mtume sallam hukuzidisha juu ya kusema mazzaqa Allahu mulka. Yeye akawa anasema maneno hayo, ikiwa ile barua ameshana naye Allah auchane ufalme wake.
أو امرأة ينكحها أو امرأة يتزوجها. درجة إلى ما هاجر إليه. الحديث الثاني عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا يقبل الله صلاة أحدكم
أصح
Sawa hapo anasema
حتى يتوضأ، لا يقبل الله صلاة أحدكم إذا أحدث
أصح المصنف.
amma Kisra faqad kataba ila Badhan naibihi ala al-Yaman. Ama huyu Kisra ameandika kwenda kwa Badhan, ambaye ni jina la mtu hilo, ambaye huyu Badhan alikuwa ni naibu wake Yemen. Yani huyu Badhan alikuwa ni naibu wa Kisra Yemen.
أصح المصنفة
Anib'ath ila hadha ar-rajul, kwamba tuma kwa mtu huyu, alladhi, yule ambaye dhahara bil Hijaz, amedhihiri Hijaz, rajulaini jaldaini min indik, watu wawili wenye nguvu mashujaa katika watu zako kutoka kwako.
أصح الكتب المصنفة المسيح المصنفة كتاب
Wamurhuma an yatiyani bihi,
المسيح كتاب الكتب أصح الكتب المصنفة كتاب الكتب
na waamrishe waniletee mimi huyo mtu huyo. Amrisha vigogo viwili vyenye nguvu wamwendee mtu huyo waniletee hapa.
المصنفة المسيح أصح الكتب المصنفة المسيح كتاب الكتب أصح الكتب المصنفة.
Fabatha Badhan rajulaini min khirati rijalihi ila rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, akatuma Badhan watu wawili katika wale watu zake wabora kwenda kwa Mtume sallam. Wahammalahuma risalatan lah, na amewabebesha wao ujumbe wake, amewapa wao ujumbe wake.
أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: الله صلاة أحدكم إذا أحدث حتى
Ya'muruhu fiha bi an yansarifa mahuma ila liqa'i Kisra duna ibta, anamwamrisha yeye ndani yake aende pamoja nao kuelekea kukutana na Kisra duna ibta, sina kurudi nyuma.
إذا أحدث حتى يتوضأ. الحديث الثالث عن عبد الله بن عمرو بن العاص وأبي هريرة وعائشة رضي الله عنهم قالوا قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ويل للأعقاب من النار، ويل للأعقاب من النار، ويل للأعقاب من النار.
Watalaba ila arrajulain, na ametaka kwa wale watu wawili, an yaqifa, wasimame, ala khabari nabii alayhi salatu wassalam, kuhusu habari ya Mtume sallallahu alaihi wasallam.
الحديث الثالث عن عبد الله بن عمرو.
Wa an yastaqsiya amrahu, na walipeleleze jambo lake. Nendeni fuatilia habari zake, mumpeleleze ana nini huyu. Wa an yatiyahu bima yaqifani alayhi min ma'lumati, na wamletee yeye Kwa yale ambayo watakayosimamia juu yake katika maalumati mbalimbali. Baada ya kupeleleza, mmejua nini kuhusu huyu? Kharaja ar-rajulan yughidhani as-sayr, wametoka wale watu wawili, yughidhani as-sayr, wakienda haraka, hatta balagha Taif, mpaka wamefika Taif.
Wailul aqab, katika visigino vyao maji. Wailul lilaqabi, akakutana na wale ambao visigino vyao maji.
Fawajada rijalan tujaran, wamekuta watu matajiri
Wailul lilaqabi minan nari, ole wao
Bainama baina yetu
min Quraish.
adhabu kali, adhabu kwa wale ambao visigino vyao vinagusa maji.
Fasalahum, wamewauliza wao an Muhammadin alayhi salatu wassalam, faqalu, wamesema huwa fi Yathrib, yeye yupo katika mji wa Yathrib.
ambao wakati ambao
An Abdillah bin Amr ibn As, an Abdillah bin Amr ibn As radhiyallahu an Abdillah bin Amr ibn As wa Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala
Thumma madha tujaru ila Makka farihina mustabshirin, kisha wameenda wale matajiri kuelekea Maka ili hali wenye kufurahi wenye kubashiria. Wajaalu, na wakawa yuhanniuna Quraishan wayaqulun, wakiwapongeza Makuraishi na wakisema qarru ainan, qarru ainan, yani tulizaneni
wa Abi Hurairah wa Aisha radhiyallahu anhu qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam wailul lil aqabi minan nar.
ambao na Rasul
macho yenu. Fa inna Kisra, hakika ya Kisra, tasadda li Muhammadin,
ذات يوم
Bainama
amemwelekea Muhammad, wakafakum sharrahu, na amekutoshelezeni nyinyi kutokana na shari yake.
الحديث الثالث بن عمرو Abi Hurairah wa Aisha.
Sawa she. Ama rajulani, ama hawa watu wawili, fayamama, wamekusudia wajhaihim, mwelekeo wao,
ambao
shatara almadina, upande wa Madina, hata mpaka idha balagha pindo, hata idha balaghaha, mpaka pindo alipoifikia, laqiya an-nabi sallam, laqiya an-nabi alayhi salatu wassalam, akakutana na Mtume sallam, wadafa ilayhi risalata Badhan wa qala lah,
Unasikiliza pia.
na ametoa kwake yeye ile barua ya Badhan na amemwambia inna malika almuluki Kisra, hakika mfalme Kisra, kataba ila malikina Badhan, ameandika kwenda kwa mfalme wetu Badhan, anib'ath ilaika man yatihi bihi, atume kwako yule ambaye atakaye kupeleka wewe kwake. Waqad atainaka, tumekujia wewe, litantalika maana ila, ili uondoke nasi, ili uondoke pamoja nasi kwenda kwake.
وعائشة
Fa in ajabtana kallamna Kisra, ikiwa utatujibu tutamzungumzisha Kisra,
رسول الله
ذات يوم علينا ghafla alitokea
bima yanfa'uka, kwa yale ambayo atakayokunufaisha wewe, wayakuf adhahu anka, na atazuia maudhi yake kwako. Wa inna baitana, ukikataa, fahuwa man qad alimta shatwatahu, huyo ni katika wale ambao utakuwa umejua
أبي هريرة رضي الله عنه قال قال الله
sitwatahu, ule nguvu yake na utawala wake,
alitokeza
عن عبد الله بن عمرو بن العاص
sitwatahu, nguvu zake, utakuwa umejua nguvu zake na utawala wake.
عن عبد الله بن عمرو بن العاص عن عبد الله بن عمرو بن العاص عن عبد الله بن عمرو بن العاص وأبي هريرة
Wabatshahu, na ule ukamataji wake, batshahu, na ile batshahu, ule ukamataji wake wa nguvu,
عمرو بن العاص وعائشة عن أبي
wa qudratahu, na uwezo wake, ala ihlaki, kajua kukuangamiza wewe, wa ihlaki qaumika.
عن عبد الله بن عمرو عن عبد الله بن عمرو بن العاص رضي الله
علينا رجل au ghafla
Fatabassama ar-rasul alayhi salatu wassalam wa qala lahum,
هريرة عن عبد الله
zake nyeupe sana,
akatabasamu Mtume sallam na akawaambia, irjia ila rihalikum al-yawm
بن العاص عن عبد الله بن عمرو بن العاص.
nywele zake nyeusi sana, shadidu
watiya ghadan,
zake nyeupe sana, shadidu
rudini
anakuwa na miguu yake
ila rihalikuma,
shadidu sawadi shari mweusi sana.
katika safari yenu hii leo, na rudini kesho.
Au
Ni leo rudini,
la ya'rifu minna ahadun, wala hamjui kati yetu yoyote, wala hamjui katika sisi yoyote, wala ya'rifu minna ahadun, wala hamjui katika sisi yoyote, wala ya'rifu minna ahadun, wala hamjui kati yetu sisi yoyote, wala ya'rifu minna ahadun, wala hamjui katika yetu sisi yoyote.
lakini kesho joeni.
Hatta jalasa ila nabii, mpaka amekaa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Sawa shehe.
Na akaigamiza magoti yake na magoti yake, rukbatayhi ila rukbatayhi, na akaigamiza magoti yake na magoti yake. Wanadhara akaweka vigita vyake juu ya mapaja yake, akaigamiza magoti yake na magoti
Falamma ghadawa Ala nabii salawatullahi wasalamu fil yawm tali, pindi waliporudi au pindi walipokuja kwa Mtume sallam fil yawm tali, katika siku ifuatayo. Qala la, amwambia yeye, hal a'adatta nafsaka lilmudhi maana ila liqa'i Kisra, je, umeiandaa nafsi yako kuenda pamoja nasi kukutana na Kisra? Ushajiandaa? Faqala lahum an-nabii sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia, lan talqiya Kisra ba'da al-yawm, hamtokutana naye Kisra baada ya leo. Faqad qatalahu Allah, Allah shamuua. Haithu sallat alayhi ibnahu, kiasi kwamba amemsalitishia yeye mwanaye Shirwaihi, ambaye mwanaye alikuwa anaitwa Shirwaihi, fi lailati kadha min shahri kadha, katika usiku wa kadha mwezi kadha, yani mwanaye ndio alomuua baba yake Kisra. Maana akiwa kadha kadha hapo, maana ni mukhtasar, maneno yameondoka. Fahaddatha fi wajhi nabii sallallahu, wakatoa macho, anasemaje? Wanashangaa. Wabadaat dahsha, na umeanza mshangao. Wabadat dahsha, na umedhihiri mshangao. Wabadat dahsha, na umedhihiri mshangao. Ala wajhihima, juu ya nyuso zao. Waqala, na amesema, atadri ma taqul, hivi je unakijua unachokisema? Anaktubu bidhalika libadhan, tuliandike hilo kwenda kwa Badhan kwamba umesema hivyo. Qala naam, amesema ndiyo. Waqula lahu, nimwambieni, inna dini, hakika ya dini yangu, sayablughu ma wasala ilaihi mulku Kisra, itafikia, sayablughu, itafika, ma wasala ilaihi, pale ambapo umefika kwake yeye ufalme wa Kisra. Wa innaka, na hakika wewe, in aslamta a'taituk ma tahta yadaik, ikiwa utasilimu nitakupa kile ambacho kipo kati chini ya mikono yako. Wa malaktuhu ala qaumika, na nitakupa ufalme kwa watu zako. Anaambia sasa huyu Badhan usilimishe.
وفي لفظ
Sawa.
مسلم فليستنشق بمنخريه من الماء، فليستنشق بمنخريه من الماء، فليستنشق بمنخريه من الماء، فليستنشق بمنخريه من الماء، فليستنشق.
Anasema kharaja ar-rajulani min indi ar-rasul salawatullahi alayhi wa qadima ala Badhan, na ameenda kwa Badhan, wa akhbarahu al-khabar, na amemkhabarisha ile habari. Faqala, msema, la in kana ma qalahu Muhammadun haqqan fahuwa nabii, ikiwa alichokisema Muhammad ni kweli, huyo ni nabii. Wa in lam yakun kadhalika fasanara fihi ra'yan, na ikiwa kinyume na hivyo, wa in lam yakun kadhalika, na isipokuwa hivyo, fasanara fihi ra'yan, tutaonelea ndani yake rai, tutaonelea huyu tumfanye nini huyu. Falam yalbath an qadima ala Badhan kitab Shirwaihi, falam yalbath, haijakaa an qadima, isipokuwa imekuja kwa Badhan au kimekuja kwa Badhan kitabu cha Shirwaihi. Wa fihi yaqul amma ba'du faqad qataltu Kisra, nimemuua Kisra, walam aqtuluhu illa intiqaman liqaumina, na wala sijamuua isipokuwa kulipiza kwa watu zetu. Faqad istahalla qatla ashrafihim, kwa hakika amehalalisha kuwaua watukufu wao, wasabi nisaihim, na kuwapora kuwateka wake zao, wantihabi amwalihim, na kuzipora mali zao. Fa idha jaaka kitabi hadha fakhudh li at-ta'a mimman indak, kikujia kitabu changu hichi chukua kichukua kutoka kwangu kwa utiifu, mimman indak, kutoka kwa wale ambao walio kwako. Fama in qara Badhan kitaba Shirwaihi, pindi alipokisoma huyu Badhan kitabu cha Shirwaihi, hata tarahahu, mpaka akakitupa janiban pembeni, wa alana dukhulahu fil islam, na ametangaza kuingia kwake katika Uislamu. Aslama man kana maahu min alfurus fi biladi al-Yaman. Ametangaza bwana kwa Muhammad kweli alichokisema, basi na sisi tutasilimu. Naam sheikh, kwa hiyo inshallah sisi tuishie hapa, tutakuja kuanzia hadhi qissatu liqa Abdullah ibn Hudhafa al-Kisra malik al-Furus Fama qissatu liqai liqaisar adhim ar-Rum?
Kana mumta.
Naam, inshallah. Sallallahu alaihi wasallam ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam.